Guys, welcome back to our YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Ha, mimi niko poa. Valentine iliwapeleka aje? Natumai mko wazima, pia mimi niko mzima, ninamshukuru Mungu. Ya, niko mzima. Kama unajua ni mgeni katika hii channel, make sure umelike video zetu, umesubscribe, naweke bell ya kukumbusha kana kwamba kuna mtu anaitwa Kamacha na Mama Gift. So guys, leo ni siku njema, nimeweza kuiona. Leo ni ile siku yenye ambayo by the way guys, mbona mnapenda kubebwa akili? Unajua juzi nimekuja nikaona ati kuna mtu amechikwa, sijui polisi amemchika. Sasa mimi mlikuwa mnangojeanga tu ninachikwa, mnaambiwa Kamacha amechikwa, amepelekwa selo, sijui Kamacha ako selo. Hakunangi kitu kama hiyo guys. Hakunangi kitu kama hiyo. Tuendelee tu kufuata venye Watchdog huwa anatuambia. By the way, amefungua wengi macho. Mimi naweza sema kwangu, by the way, amefungua watu wengi sana macho. Juu kama sio Watchdog kufungua watu macho, hakika watu sasa wangekuwa wamepoteza pesa mingi zaidi. Juu ukiangalia huyu Watchdog, hata kama wengine mnasema ati anaharibia wengine kazi, Wacha tu niwaambie, na bado ameokoa roho mingi sana. Ameokoa roho mingi sana. Ameokoa roho mingi sana, mimi nawaambia ukweli. Juu bule bule bila kunini, hatungefanya nini? Amungejua, tungeendelea kurudi tu kuwadanganya, mungeendelea tu kurudi tu kuitishwa pesa. Alafu mimi na by the way for sure, venye Watchdog tu amewaambia jana usiku, hakuna loyal test yote ya ukweli. Hebu sasa nataka tu nikuulize, Sasa nataka ni wewe. Wanaweza patikana kwa barabara anza tu kusimamishwa tu kiolela holela tu hivi na kwanza kuambiwa ati hebu nipatie simu yako, ati nitakupea 5,000 nini nini. Wewe tu niwaambie, nani mwenye anaweza kubali hivyo? Mbona tusifunguke macho? Na bado naona kuna mtu tu bado akili zake tu bado ziko tu pale, bado tu anaona tu hiyo mambo ni uongo. Huyu mtu tu anaona tu fulani anachukiwa, sio anawekelea mtu fulani. Wacha tunawekelea nini? Wewe mwenye anakwama hapo anasema kana kwamba hataki mtu fulani. Wewe unaweza patikana tu kwa barabara hivi usimamishwe tu. Na kwanza kuambia sijui nataka kukufanyia road test, sijui nataka kuona kama una cheat, sijui kama kuna mwanaume mwenye uko naye urafiki. Nani mwenye anaweza kubali? Si kwa ubaya venye Watchdog aliwauliza, nani mwenye anaweza kubali for sure? Hata zile tabia zenye ambazo nilifanya surely, Ati nafanyia madhano venye nilikuwa namfanyia nini nini? Ai jameni. Hebu fungukeni macho. Hata kama kwani mimi sio binadamu ndio nifanye hizo nini?
Waduku.
Ai, karibu.
Hey, hey.
Hata mimi ni binadamu.
Kama cha.
Mimi niko kwa video.
Ai, Hey, kwani kwa video? Si wanaweza kata kwanza?
Hapana, mimi ninaendelea tu.
Hey, niingie.
Sasa so chaingia, ingia ndio chaingia.
Hey.
Ai, wacha kunibamba hata wewe.
Niambie. Kafiri.
Na kwani wewe umevaa mawaiti aje? Ai.
Nakwambia leo ndio nimekumbuka mimi ni widow.
Kwani mtu
Sasa nikaamua kuvaa white, nikuwe widow white. White widow.
Hebu nikuulize, kwani widow wanavanga white?
Widow white. Si nimekumbuka leo ninaweza vaa nikuwe widow white.
Oh, kwani
Mimi sikumbukangi kama mimi ni bibi ya mkufi.
Unajua widow white ni nani wewe? Wewe ulisikianga huyu madam mwenye alikuwa anajitanga widow white?
The criminal.
Oh.
Yes.
Hai, sawa basi mimi sitaki hizo nini? Criminal sasa.
Si sasa si mimi naweza mjui.
So unaweza kumjoin pia huko criminal.
Tukue macriminal wawili widow white. Unaonaje?
Ni sawa, unaendelea aje?
Niko firi kama bacteria.
Habari ya Gift na nini? Na Chero.
Wako poa. Cherotich ameenda shule. Gift tu ako hapo kwa nyumba. Ngojea mwezi wa 9 aende shule.
Mimi hata nilikuwa nadhania umeshatoka kwa nyumba, nilidhania umeenda job.
Mimi? Hapana, sijaenda.
Hujatoka? Mbona pia umechikwa na bibi ya kosa kufanya kazi?
Sijaenda. Ai.
Leo uko na mapresha, na kuona kwa mtandao uko na mapresha, na siku hizi wacha tu nikuulize. Yaani tu kila saa unashoot video, yaani tangu nikupee ruhusa ya kuload video, sasa ukikaa tu hivi tu, ukichikwa na stress tu ni kuload tu ma video ma video tu.
Sasa wewe na nikuulize, wakati uliniambia niwekange video, ulikuwa unataka niweke gani?
So nataka vitu za nini sasa zenye artist ziko na nini?
Ama nianze loyal test.
Nasimamisha mabwana na mabibi.
Sasa yaani nikuulize.
Basi na kapesa nitakuwa nawapea nini mabwana na mabibi?
Sasa hiyo ndio by the way, hiyo ndio story nimepata nikiongelea.
Eh, eh.
Sasa ndio nauliza ni bwana mgani surely eh? Watu wa kwa ndoa wawili nani anaweza kubali basimamishe waanze kuuliza zile ujinga?
Ai. Labda mangei kama mimi na Albana ndio zinakubaliki. Mange zinaenda zinawatana wale kwa barabara, zinaanza kufanya hizi vitu.
Lakini sasa unajua yenu ilikuwa ni kitu mmepanga, mkaambiwa mjifanye mlikuwa mnatembea kwa barabara.
Eh. Mm. Si hivyo ndio inaendanga, si hata mimi nitawapanga.
Wow.
Eh, nawapanga wawili wawili.
Ama tunafaa by the way tunafaa tutafute tu msichana na kijana pia tuwafanyie roho test moja ndio watu wajue hii ni kitu inapangwa.
Yes. Sasa hivi wataingia box na washajua hiyo ni nini, lakini wataenjoy tu.
Inapangwanga. Wataenjoy tu.
Eh, si ndio?
Mm.
Hey! Mimi sasa ndio huyo sasa.
Mm.
Mm?
Mm. Uko smart na unaenda wapi by the way?
Nimeona kale kamkebe kako kagagari pale nje nikajua tu huko.
Ati kamkebe. Yaani gari yangu ndio naita mkebe.
Sasa mimi nikasema wacha tu niingie tu.
Na uko na madharau. Usijali, hiyo kama umeanza kuiona ni mkebe, Mungu atanipatia ile mzuri. Yenyewe kamekuwa kamkebe lakini haina shida zongazi.
Kamezeeka. We?
Uzuri ya mapua ni uzuri ya mapua ni
Lakini usijali, unaweza ukauza 75,000.
Ah! Wewe kwenda huko. Haya nikwambie uzuri ya mapua bora ni inapumua.
Ai, eh? Inapumua, si ndio? Bora unafikishanga vitenge zako.
So, sasa mimi bora kananisaidianga penye hata kama unakadharau lakini siku na wakati ulikuamanga kakakusaidia hakuna shida.
Kamenisaidia for long wenyewe hapa gari na nakapendeanga injini yake. Ni strong kama mwenyewe. Haka gari hata tunafaa kuandika KAMACHA. Yaani ka strong sana.
Hapana, hapana, siwezi kaandika KAMACHA.
Pia KRA wanaweza kufuata hapa kila mahali.
Na sasa na nikuulize, juzi ulikuwa kwa mtandao, ulikuwa zako zimechika ama ulikuwa wapi?
Mm. Mm.
Sasa kwenye unasema ati sijui sasa nimekubali kila kitu, nimekubali.
Hapana. Sasa unajua nilipata audio huyu madama amenitumia, huyu mama wa mayatima mjane.
Mm. Mm.
Nilipata amenitumia audio.
Mhm.
Mama Gift, nakuomba tu, we ni mama mtu mzima.
Mm. Mhm.
Ukubali kila kitu. Nikamuuliza hivyo tu.
Oh.
Unataka tu nikubali? Si mimi nikamwambia nitakubali kesho. Nikamwambia kesho na shoot video nikubali. Na mimi nimekubali.
Wewe ni mjinga.
Nimekubali 5000. Mhm. Nimekubali nilikuwa nataka kumkoni 5000, nimekubali. Nimekubali nilikuwa nataka kumkoni 2000, nimekubali. Nimekubali alinitumia 100,000, nimekubali. Eh?
Kwa hivyo yeye alikwambia ukubali.
Ana shida kukumia, wewe ni mtu mzima na mimi sio mtu mzima bado sijafikisha 40 years.
Ah, mimi nimekushinda. By the way sio mtu mzima. So nimekwambia KAMACHA ndio mtu mzima.
Eh, mimi sio mtu mzima. Mimi sijafikisha 40. Nimebakisha mwezi moja na hata sio mwezi. March 4 nafikisha 40 years. Sasa mimi bado ni mtoto mdogo. Sasa hapo nitaanza kuwa niko mtu mzima.
Wewe.
Nikamwambia wacha nikubali tu.
Mm.
Nikakubali.
Mm.
Na mimi wacha nikubali. Enyewe nilimkoni hiyo mama akanitumia 100,000. Sio tu ndio furaha ya watu wataka kujua sijakata. Widow White, she was a criminal. Eh, hata mimi naweza kuwa criminal. Ama nijikufishe ka TG TG J TG.
Lakini Mama Gift hapana, nataka useme ukweli sasa eh.
Eh.
Sasa nataka useme ukweli. Mama Gift, hakuna pesa ya mtu uliwahi kula? Mm.
Mimi pesa ya watu nimekula, sikatai.
Mhm.
Nimekula na sijaibishana.
Mhm. Mm.
Mm?
Mm.
Lakini juu watu wakisema nimekula pesa nakubali.
Mm.
Mimi hao watu walikuwa wanasema pale wanasema nimekula.
Nataka unihakikishie in case kukutokelezea tena mtu mwingine aseme umekula pesa yake, kama ni ya ukweli utakubali ama utabishana?
Mm. Mm. Nitakubali.
Mm.
Nitakubali kama ni ukweli.
Mm.
Lakini kama atashinda kuniambia kama huyu, nitamwambia yes.
Mm.
Hey.
Hebu niangalie simu yangu. Mm?
Hey, KAMACHA. Mimi nitakubali sasa ama nijikufishe. Mulie kwanza, mulie, alafu munione kwa mtandao. Sasa TB Joshua karibu kuonekana kwa mtandao.
TB Joshua sasa alikufa, kwani atafufuka?
Alikufa kwenyu Uganda.
Wachana. Unajua acha tu niwaambie, unajua nyinyi mnaongezeana mambo kwa mitandao. Mimi hata nimechoka na hizi vitu za mitandao shwari.
Mimi
Sasa TB Joshua, ati TB Joshua alikufa Uganda. Alikufia Uganda kwani alikuwa Uganda?
si wewe ndio unaniambia alikufa na mimi najua TB Joshua hakukufa.
Ah, mimi unajua hii maisha tu niwaambie guys, hizi mitandao
He was the biggest criminal in the world.
Tu nikwambie stori zenye hujui, Mama Gift, eh?
Eh?
Mwache kuongezea vitu zenye hujui.
Okay. Shh, nimenyamaza.
Ah ah, wacha tu nikwambie ukweli.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wacha tu nikwambie, si ati mambo ati ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Wacha tu nikwambie kitu kama hujui, eh?
Mm. Mm.
Bakingi tu kama hujui.
Sijui.
Juu demon ajifanya unajua, eh?
Mm. Mm.
Ni vibaya sana juu unashuhudia kitu yenye ambao hujui.
Sijui. Mm.
Sasa wewe ukisema TB Joshua ako hai, eh?
Mm.
Na ndiye alikuwa criminal mkubwa duniani.
Mm. Mm.
Wewe ulikuwa unafanya naye ya criminal?
Mm.
Mbona wewe venye umeitwa criminal? Mbona wewe una feel mpaka naona pressure zinapanda mpaka una
Ah, ah, mimi hata ipandi. Mimi yenye inanipandishanga ni madeni za watu, lakini kwa kuwa nimekula pesa ya matima tu, na kama hiyo pesa yenyewe ningekula haingeanguka mkono mbaya.
Ah. Ni sawa, ingeanguka mkono mbaya, lakini ni vizuri Mama Gift, tu mimi nikwambie ukweli. Ni vizuri kama ulikula, eh?
Mm. Mm. Mm.
Hata kama jali kugaa kidogo.
Mm.
Mimi nataka ukuwe open. Useme tu by the way, unaona kama ya Helen venye umetokeleza ukasema by the way mimi ya Helen nilipatiwa hapo elfu ngapi?
Mm.
5,000.
Mm.
Kama ya huyu nani ya Susan yao kupata, sema tu vizuri, si ati kwa kubishana ama kwa nini.
Mm, si kubishana na unanijua vizuri sana, unanijua vizuri sana
Sema tu sikupata. Ndio, unajua Mama Gift naweza ninakujua sikatai, but siko ndani mwako.
na mimi sinanga kiburi, na mimi mtu wa pale akisema niko na pesa yake sitakataa. Hata wenye walinitumia wakati nilikuwa nalia, wenye wanasema niwarudishie, sikatai, nakubali. Mimi mtu yoyote akijitokeza hapa kama nimekula pesa yake nitakubali.
Na sasa basi na unajua pia kuna wenye wanachukulia advantage, mtu pia anasema pale fulani ni mkora na labda hujamkulia pesa ya pesa yake.
Hmm? Mi sasa shida ni mtu anakuita criminal na hujafanya nini na hujakula pesa yake. Lakini mwenye nimekula pesa yake akiita criminal iniumi. Iniumi.
Lakini acha tu nikwambie mimi
Mimi niona mwingine hapo ameniita malaya
malaya hiyo ona
na sijai kuuzia, lakini kama ningekuwa nimekuuzia haina shida.
usiwahi stulia. Kuna vitu duniani usiwahi kustua.
Eh? Mm.
Unajua mtu kukuita malaya, hiyo sio kitu mpya ati ndiye imeanza kuhappen duniani. Hiyo ni kitu amegrow kisikia.
Ah.
So mimi by the way, mimi hata mtu akiniita malaya, mimi niiteni malaya. Hakuna mtu mzuri kama malaya kwa hii dunia.
Ni kweli.
Malaya ni mtu mzuri sana.
Mm.
Unajua malaya ndio naonanga hata watu wengine wamekosa ndoa juu malaya amechukua mabwana zao. Kitu ya kwanza malaya anajuanga mwanaume akiingia ndani ya nyumba lazima atamkaribisha mzuri.
Mm.
Atahakikisha kama ni kiatu amemtoa. Chenye ambacho wenye anajiita wife material hawezi akafanya nini?
Hawezi fanya.
Hawezi akafanya.
Kwa hivyo nikubali kuniita malaya.
Sasa malaya, kwani sasa ukiitwa malaya nini itakuwa imetoka kwa mwili yako?
Watakuwa wamenipandisha cheo. Mniite malaya tu kama mtakuwa mmenipandisha cheo.
Hai. Unajua mimi usibishanie vitu zenye hizo ni vitu ndogo ndogo, as long as wewe ndio unajijua.
Hey. Mm.
Sasa hebu nikuulize, wakati tulikuwa tuna act kwa je, Mimi ni majina gani yenye ambayo sikuitwa?
Mm. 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 Mingi sana.
But at the end of the day mimi ndani yangu nilikuwa ninajua who I am.
Yes, say yes.
Nilikuwa najua mimi Kamacha ni nani.
Mm.
Mimi nilikuwa yani ninajijua. Whereby watu walinijaji wakanini nini, lakini mimi nilikuwa najua hii ni mchezo.
Mm.
So no wonder sikuwa nakasirika.
Mm.
Juu nilikuwa najua hii ni mchezo, mimi siko hivyo.
Mhm. Mhm.
Na sijaichukua mwanamume wa mtu.
Mhm.
Na hata wacha hivyo mimi, na hata wacha hivyo, eh?
Hiyo mimi nakujua.
Hata kama ni kuchukua mwanamume wa mtu, eh? Mimi mwenyewe siwezi chukua mtu mwenye at least ako chini yangu.
Eh, unatafuta mtu ako juu yako.
Yeah, at least mtu mwenye at least nikimwambia nipatie 100,000 atanipatia.
Mm.
Sasa mtu nitamwitishia 100,000 aanze kuniletea ngiri 10.
Mhm.
Unaona sasa vitu kama hizo.
Yes.
So mimi niliitwa majina mingi na sikujali. Sasa chenye ninataka kwa life yako Mama Gift, jua kuando jambo.
Mhm.
Unaona na hii story ya nani ya Susan?
Mm.
Naona inakukera sana. Yaani paka unajua mimi wacha tu nikwambie vizuri kama dada yangu.
Mm.
Kuna time imefika nikaona paka ni kama unataka hata kunini kuchizi juu ya hiyo store. Hapo ndio nimekuja nikagundua yenyewe Mama Gift hapo kwa hiyo pesa hakukula. Juu hadi umekuja ukabadilika mpaka hadi umekuwa nio unajibu venye unataka mpaka hata watu wengine hawako expect kama ni wewe unaweza fanya nini kugongelesha hivyo.
Ah. Ah.
Mpaka imefika kati hata hadi imefika tu jana nikasema hapana. Hata kama nimejaribu kuzuia nisiongelee hii kitu, but imebidi na jana nikapiga video by the way usiku, sijui kama uliona.
Lakini
Nilipiga tu video usiku nikasema hapana. Sasa hii kitu mimi nimeshindwa kuelewa nani mwenye anasema ukweli. Na nikuulize Mama Gift, in case saizi niseme nitafute Susan, Unaweza kubali nikae na wewe na Susan mahali pamoja tu mnielezee?
Nakwambia hata Susan angesema hataweza kuja huku. Si alikuwa ameniambia atakuja hii wiki. Ameniambia atakuja Monday Nairobi.
Hata aseme atakuja, tutakaa naye chini vizuri sana. Sasa ni tukiulizana nini na yeye? Mimi sina ubaya na yeye. Kama yeye ako sure nilimuitisha 100, akanitumia 100, yeye Susan anajua alinitumia. Sawa? Yeye akae kwa akili yake akijua akinitumia. Na mimi kwangu nikaa nikijua Susan hakunitumia, si ndio? Yeye aseme tu chenye atasema. Mimi ndio nikaamua nitakubali.
Juu imagine si poa.
Juu hata hiyo siku mimi nienda kuingia online naona message. Mama Gift, kubali tu, wewe ni mtu mzima. Nikamwambia yeye nitakubali.
Sasa huwezi kulazimishwa kukubali kitu yenyewe ukufanya.
Nikamwambia wacha nikubali ndio nimrahisishie kazi, juu hata ukiangalia hizi ma statement asiendanishi. Sasa wacha nikubali.
Unajua hata kama aziendanishi, lakini unajua mtu wa kwanza kusema kitu ever ndio husikikanga sana.
Wacha nikubali.
Unajua mtu wa kwanza kusema kitu, hata unaona saa hizi uende polisi, mimi tuseme saa hizi tumekosana, mimi niende nistaki wa kwanza. Polisi wewe itanifavor kwanza kuliko wewe. Juu mimi nilikimbia at first nikawaonyesha mimi yenyewe nimekasirishwa ama nimekosewa.
Lakini
Lakini wewe sasa unakuja baadaye. So Susan yeye akiwa pale akielezea, lazima tu kwanza wamsikize wengine kwa sababu yeye
Na ni vizuri wasikize Susan kwanza, juu yeye ndio muadhiriwa. Ama ni aje?
Lakini ni ukweli Susan pesa yake naye alipeana. Maybe siwezi sema ni ukweli juu si kuwa ikipeanwa, but kulingana na venye nilimsikia mara ya kwanza akipiga simu tukiwa pale na Watchdog na wewe, huyu mama ende kaa ni ukweli alifanya nini? Alipeana pesa. But mimi swali yangu inanikasirisha sana. Kwa nini akachukua hiyo pesa? Alitrust aje huyu je?
Watu ukoniwa hata mamilioni ya pesa.
Alafu
Hata kuna kijana mwingine ameibiwa hapa Cooperative juzi. 4 million kwa gari. Juzi tu.
na sasa nikuulize, mtu ameenda aka withdraw 4 million akaanza kutembea na 4 million.
Alikuwa na kuna kitu alikuwa anaenda kununua, alikuwa na 2 million. Akaingia hapo aka withdraw si 800, alikuwa si na pesa ngapi? Akaletewa si na brother yake. Alikuwa tu na brother yake. Hivyo ndio aliibiwa. Sasa hii analia.
Anyway,
Sasa ndio nakwambia watu ibiwa tukatai.
na mimi
Lakini hii mambo imelete mshike mshike.
lakini mimi ningependa sana Mama Gift, wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi.
Unataka nifanye nini?
Mimi ninakupenda. Utanisamea tu, mimi ninakupenda. Na wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi. Ninataka sana ujaribu kitu yote ambao itaona itakuja kukupea pressure ndani ya maisha yako. Yaani jaribu kuzuia vitu zingine. Jaribu kuzuia vitu zingine. Unaona sasa hii hata Susan akupigia simu, hakuna haja basi uchukue. Juu ndio maana akupigia simu chenye unamjibu ndio kinachukuliwa kinawekwa pale wapi? Kwa audio. Na ukisikia tena pale kimewekwa na pia wewe pressure zimepanda, pia unakuja mbio, pia.
Mimi hata nikimwambia venye nione hiyo audio amenitumia.
Unajua kuna siku ameongea kwa audio mpaka ni kama unazuia hadi kupumua kwako ilikuwa ni kama mtu mwenye ambao uko na asthma. Juu ulikuwa unajaribu kuongea. Yaani ulikuwa unajaribu Hasira.
Juu sasa mama, acha nikwambie.
Wacha nikwambie hasira na ni hasara, hasira ni hasara.
Kuna hasira kitu haiko. Huyu msichana ndiye alinipigia simu, aliniandikia message. Amepoteza pesa. Na nikaanza kufuatilia. Yeye akaniomba nimpatie nini yangu, statement yangu ya bank. Nimtumie statement yangu ya bank. Sasa unaona, lakini mimi si kutoka hapa kusema anataka kuniibia.
Unajua kiwa
Lakini yeye nimemwambia nitumie ID yake zote, side zote mbili nimregister pale. Itakuwa tena ni maneno mengine.
Unajua
Sasa wewe Susan alikuwa anatajaribu mtu wa kumwekelea kitu yoyote. Mimi nishamuelewa. Mimi kama mjamuelewa, mimi nishamuelewa. Alikuwa anajaribu aone mwenye ataekelea hiyo pesa. Na ni afadhali mimi ndiye alinipata wa kwanza. Unajua kama angepata Watchdog wa kwanza, unajua angeambia Watchdog mimi nilikuwa na J hapo. Angesema nilikuwa na J Kisii.
na ungejitoa.
Na singejitoa hapo. Kwa hivyo ndio nakwambia, wacha nikubali nilimuitisha 5000. Wacha nikubali alinitumia 2000. Mimi yote nimekubali. Nimekubali. Nisikatae, wacha niendelee kukubali.
Mpaka nimekaa chini nikafikiria nikasema ama Susan wanajuana pia na Je, ama ni kitu wameform ndio ekuwe kuna children's home. Yaani hiyo kitu kuna venye najaribu kuitafuta. Anyway, wacha nisiongee venye nataka kuongea, but kuna venye Kitu inanikujia ndani yangu, naanza kutafakari. Juu Susan sasa hata kuataki je. Mimi hata simuoni pale kwa channel yake enda pale akiambia je pesa yangu. Hata vile utaenda tu comment pale. Sioni. Sasa hivi mimi nashangaa story imekuwa Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift. Yaani paka
Ndio nakwambia, wacha nikubali ndio hii mchezo ikue tamu. Nimekubali wenye Susan nilimukoni 5000, nimekubali Susan, wacha nikubali.
mimi ninataka Mama Gift. Mimi ninataka kwanza urudishe amani yako, eh? Hiyo story ya Susan kwanza nataka kwanza uachane nayo kabisa. Sawa? Hata akiongea ni sawa, but nilikuwa nataka kwanza wewe hiyo kitu ikuondokee kabisa upate amani. Hata kama ingewezekana tu, sio kama tungekaa kwanza out of camera kwanza, ulina whereby pia itakuwa ngumu kwako.
Siwezi kaa. Nitakaa ya kamera watanilipa. Watanilipa na mimi sitaogopa kitu Kamacha. Unajua kama ni kama kuna msichana ule mwenye siku muombanga pesa akanitumia 20K. Ilikuwa kwanza.
Imagine
Nilikubali. Eh?
ule Maureen.
Maureen nilikubali, si ndio? Kuna mama mwingine anatumianga 5000. Si yako US ama ni wapi? Nilikubali. Na kuna wenye hawakujitokeza. Si ndio? Na kuna wenye wanaingianga tu inbox yangu. Mama Gift, nakumbuka siku fulani kutumia pesa. Ni wewe wakati wewe ndio ulikuwa na line, namwambia eh. Wenye nilikuwa na line namwambia eh, wakati nilikuwa nishabadilisha line, nimechukua line, nime replace line kwa J. Sawa, nataka unirudishie hiyo pesa. Namwambia ilikuwa ngapi? Ananiambia.
Sasa ile kitu unaona ile sasa ile kitu yenye nataka ufanye venye tu umewaahidi ukipata utakuwa unawatumia.
Namwambia sawa, nakumbuka nalifanya nini? Mimi nitawalipa. Hata ningekuwa na pesa ningelipa Helen hii pesa yake.
Ningetaka
Unajua kwanza hii pesa Helen ilikuja kwangu. Eh? Hata kama hiyo pesa nilikula 5000, hiyo pesa iliingia kwangu. Sawa? Kwa hivyo hata Helen anaweza nifunga. Sawa? Juu Helen wacha hata Maureen yeye ndiye alinipea, mimi sikumkopa. Hata unakumbuka vizuri kwambia kuna kasichana aliniambia anitumie pesa. Lakini Maureen sikumkopa. Lakini Helen nilimkopa na aliniambia anipee pesa, akaniuliza ngapi? Nikamwambia na kinywa changu. Kwanza alikuwa anipee 200,000. Mimi ndio nilikataa.
Lakini mimi naweza sema hiyo ya story ya Madam Helen ni Mungu tu.
Nikamwambia 70 itato.
Unajua yule mama ni mtumishi wa Mungu na ni Mungu tu ake alimsaidia.
Ndio nakwambia.
Hebu imagine sasa ona, sasa angekuwa amewapea 200,000 surely.
Kwanza huyo mama nikapata pesa. We, mimi mungeniona hapa kwa kamera.
Na hiyo sasa nayo ingekusaidia nini ulikuwa unapelekea mdosi wako?
Mimi ningejificha. Ningejificha juu sasa ningefanya nini? Lakini tu tuseme tu ni venye yeye mwenyewe ameokoka na anamheshimu Mungu.
Lakini naye Mama Gift surely wakati ulitumiwa hiyo pesa, onge nitafuta hata kidogo tu useme kaka macha kangu, tu niende nikaambie venye kuko.
Sasa singekwambia juu wewe unajua mahali kuna line. Na juu tulikuwa tunacheza tulikuwa tulikuwa tunajua wewe ulikuwa threat kwa hii kitu. Juu any time ilikuwa inasemekana unaweza lipua.
Ni sana kama ningekuja kulipua.
Sasa hakuna venye ningeluka boss na wewe ndio ulikuwa assistant manager na mimi nilikuwa supervisor na labda boss angenipandisha cheo nikuwe manager. Eh?
Anyway, mimi
Lakini si mimi nilikutumia tungiri tuwili hata kama ulikuwa ni nini.
ndio ulinitumia tungelitumia, lakini hukuniambia tumetoka wapi.
Sasa singekuambia.
Unajua pia mimi hapo ulinikulisha alamu.
Ai. Wewe nakwambia ulikula haramu. Ndio nilikulisha haramu. Lakini wewe una makosa.
Lakini Mama Gift, mimi chenye ninakuomba saa hii, chenye ninakuomba, eh? Jua venye utahandle au watu wenye ambao wanakudai. Nashukuru Mungu juu at least wengine umeongelesha na wanakuelewa.
Na waongelesha na tunaelewana, tunaongea na tunaelewana. Na mimi siwezi kataa pesa ya mtu yenye nimekula. Ukisikia nimesema no, ni no.
Haki.
Mimi sikataangi.
Haki mimi naweza. Haya mimi kwa mbele Mama Gift demon akubali hata mtu.
Hata mwingine aliniambia, unajua, aliniuliza. Aliniambia, unajua sina evidence. Message nilifanya nini? Nilifuta. Lazima niangalie statement. Nikamwambia hata ushinde ukiangalia. Ile WhatsApp yenye tulikuwa tunaongea na wewe, ile message uliniforwardia niko nayo. Ulinitumia 3800. Nikamwambia mimi mwenyewe, lakini yeye ananiambia ana evidence. Sasa hata nitafanya nini? Labda nitoe nini statement. Nikamwambia niko nayo. Unaona?
Sasa nikuulize,
Akafurahi na hata akitaka anaweza comment pale.
kuna mama mwingine naye alinipigia simu akaniambia hiyo wakati ambao tulikuwa tuna act, yeye aliambiwa uko kwa nyumba bwana amekuacha hata huna kitu ya kukula.
Akaweka mahindi gologolo 10, akafunga kuku mbili ndani ya carton kutoka nini kunaitwaje pande za Kisumu. Huyu mama ni Mjaluo. Akaweka masamaki kwa carton, akapeana ndani ya gari, masamaki zikachukuliwa. Yeye anasema yeye alikuwa anaongea na director, na hizo vitu nasikia zilikufikia.
Kuna zingenifikia na ningekuambia na ningesema kwa kamera. Ndio ila tu ningekuwa hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hizo hazikufikia. Ya juu mama alisema, imagine hata anasema alikimbia venye aliambiwa hivyo, alienda akanunua kuku zake mbili, alishika kwa boma yake kuku mbili.
Mm? Mm. Ningesema kama zile ndizi mbili zikitoka Kisii. Si nilikwambia? Ha? Ndizi, huyo mama alipeana ndizi. Na zikatufikia na nikamwambia zimetufikia. Kwa hivyo hata huyo mama angefika ningekuambia na ningekubali, hakuna kitu kama hiyo.
Lakini acha niwaambie, ona, acha nikwambie.
Lakini asante mama, mlitoa kwa moyo mzuri. Asante pia nakushukuru, hata kama sikunifikia nakushukuru.
Lakini kile kitu nataka nikwambie, unajua mdomo za watu sio mzuri.
Mm.
Mdomo za watu sio mzuri. Ndio naonanga at least unaona wakati ambao walikuja tukaomba msamaha tukaambia watu ukweli nini nini venye kila jambo ilikuwa life yetu ilikuwa imeanza kubadilika. So nataka sana at least nisisikie tena midomo za watu nyuma yako.
Mm.
Nataka sasa kusonga mbele.
Mm. Mm.
Si ati tunarudi nyuma. Ndio, unajua penye kuna mafanikio lazima pia shetani upingana na maybe kuna kitu mzuri ndani mwako na shetani lazima aingilie pale aweze anataka pia kung'ang'ana naye aone kama atakunyang'anya.
Mm. Mm. Mm.
But kaa mwerevu, kaa mjanja. Biblia inatuambia tukae werevu kama nyoka.
Mm.
Jaribu kuona ni wapi penye ambapo ninaenda vibaya, ni wapi penye ambapo shetani ameniwekea nini mtego.
Mm. Mm. Sasa ndio nikakwambia, ndio nifurahishe watu wenye wanasema nilikoni huyo mama pesa. Si nikubali nilimkoni ndio watu wafurahie. Mi moyoni mwangu ndio najijua na sita, mi na Mungu wangu. Mi ndio najijua. Wacha nikubali.
Ni sawa Mama Gift, mimi nilikuwa nataka kunini?
Mm.
Napiga tu kabili hata imagine hata umeingilia video yangu, nilikuwa na vitu nilikuwa nataka kuongelesha watu. Sasa inabidi tutapiga video yangu tena kesho.
Na siwaambie.
Hapana, nitakuja tu kuwaambia.
Kwani ulikuwa unanisengenya?
Na niko na mgeni, si kwa na kusengenya na kusengenya uko na nini? So umesema kagari kangu nikiuza nitapewa 70,000.
Si 7000 ni mzuri.
Si ni sawa tu, nitachukua tu hiyo. Nashukuru kwa ndimu.
Sasa si nimekubali sasa, si nilisikia ukiambia nani Susan akuje utanipeleka polisi.
Sawa basi. Si ndio, si mimi akikuja kama unahitajika polisi nitakupeleka, kwani ni uongo?
Si akuje munipeleke.
Mimi sitakudanganya hata kama ni best yangu Mama Gift yenyewe, ndio mimi nijua ukweli penye iko, eh?
Mm. Mm. Eh.
Mimi ukihitajika polisi, Susan ananiambia amefika kwa polisi fulani, mimi nitakwambia Mama Gift kuja twende.
Mm. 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 Mm.
Na lazima tutafika pale, nisikie ukweli yako na nisikie ukweli ya nani?
Yes. Yake.
Ya Susan hivyo.
Mm.
Si ati niko na nia mbaya na wewe.
Yes.
So usione ati kama nisema kwa ubaya.
Na uzuri ma CID wetu ni watu wamesoma.
Ndio nakuuliza kwani unaogopa kwenda polisi?
Niogopa kwa nini?
Sawa basi. Hey, mimi akikuja nitakupeleka.
Mi hata polisi wakiniita sinaenda mbio sana. Kwanza nachukua pikipiki ndio nisipate na jam.
Mimi nimekwambia nitakupeleka.
Mm.
Yeah, lazima kieleweke.
Nitaenda. Nitaenda.
Yeah.
Lakini kwa sasa nimekubali.
So guys, napenda sana mlike the video, mshare na msubscribe. Wacha nikaende kwenye nilikuwa nataka niende.
Yes.
We mama, kuna kwenye nataka kufika ama?
Mimi nilikuwa nakujia kitu kingine hapo chini. Hapo kwa store yako.
Ni sawa sawa basi.
Nikaona kagari hapo nikasema, hey. Woo.
Manake na siku hizi umekuwa mang'aa.
Hey, we the white, we the white.
Siku hizi umekuwa mang'aa.
Yes.
Ni sawa sawa.